Yeah, tutakwenda kuzungumzia mambo kadha kuhusiana na mradi wa Pi, na hii leo tumekutana na mtaalamu mmoja kati ya wataalamu ama viongozi katika mtandao wa Pi hapa nchini kwetu Tanzania. Atakwenda kufafanua kile ambacho kilitangazwa na Core Team kwamba tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu wa 2024 ndiyo itakuwa ni open mainnet, maanake uzinduzi rasmi wa Pi Network kufanyika ili watu waweze kuwa wamebadilisha maisha. Lakini kwa bahati mbaya haijawa hivyo. Tunapoelekea tarehe 31 tayari tumekwisha kupokea taarifa kwamba haitakuwa ni open mainnet na imewafanya watu wengi kuwa na sintofahamu. Kiongozi atakwenda kujitambulisha majina yake kisha atatoa ufafanuzi mzuri juu ya jambo hili. Karibu sana.
Asante sana Wave TV.
Naam.
Kwa jina ninaitwa Abdalla Juma, ni kiongozi wa Pi Network Tanzania na pia ni mwanaharakati wa mradi wa Pi Network Tanzania. Mwanaharakati kwa maana kuhakikisha kwamba huu mradi unaleta mafanikio katika nchi yetu ya Tanzania, tukiondoa tofauti na miradi ambayo imepita, lakini mradi wetu mama wa cryptocurrency ambao tunaufahamu wa Bitcoin ambao haukuweza kuleta matunda kama yaliyotarajiwa. Kwa hiyo kwenye mradi wa Pi tukachukua hatua maksudi kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na huu mradi. Kwa maana hiyo, ninachopenda kukizungumza siku ya leo, nipende kuambia Pi Network Pioneers wa Tanzania kwamba msikate tamaa. Mradi huu unakwenda kuzinduliwa katika miezi ya Januari, Februari na Machi kama walivyozungumza core team. Manake matarajio makubwa ya watu ilikuwa tarehe 31 Disemba, lakini core team wamekuja hadharani kwenye dashboard na wametamka kwamba mradi wa Pi Network utakwenda kuzinduliwa kwenye robo ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa maana hiyo mwezi Januari, mwezi Februari, mwezi Machi, wakati wowote mradi utazinduliwa. Na kikubwa zaidi, core team wenyewe kwa mara ya kwanza wamesema watakwenda kutamka tarehe rasmi.
Wow.
Watakwenda kutamka specific date, wamezungumza kabisa tarehe rasmi ya kuzindua huu mradi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia pioneers kwa nchi ya Tanzania, nchi za jirani, Rwanda, Congo, Burundi, South Africa, Uganda, Kenya na nchi zote ambazo zinasikia Kiswahili, popote pale ambapo Waves TV inasikika na inaonekana, basi muelewe kwamba huu mradi unakwenda kuzinduliwa katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Lakini kikubwa zaidi ningependa kuwaeleza ndugu zangu pioneers kwamba huu mradi sio mradi mdogo, sio mradi kama miradi iliyopita mengine ambayo tunasema ni pump and dumps, ni pump and dumps kwamba ni coin ambazo zinaingia lakini hazina uhakika, hazina malengo. Mradi huu una malengo, ni mkakati wa kidunia, na ndiyo maana hakuna nchi hata moja ambayo imekataa huu mradi. Nchi zote ulimwenguni wananchi wake wanachimba hii sarafu ya Pi au wameipokea hii sarafu ya Pi.
Wameipokea.
Lakini na taasisi zote ulimwenguni hakuna taasisi ambayo imekwenda imeukataa huu mradi. Kwa hiyo huu ni mradi ni mkubwa. Mfano mdogo tu niwatolee, juzi kwenye Pi News, huyu tajiri mkubwa sana ulimwenguni amekwenda kusubscribe kwenye Pi News.
Wow.
Wewe unafikiri tajiri mkubwa kama huyu anasubscribe kwenye Pi News ana maana gani?
Yeah. Wow.
Anahitaji kupata habari za karibu za huu mradi, lakini na yeye pia ni mdau mmoja wapo katika huu mradi kwa njia moja au nyingine.
Wow. Naam.
Ni mfanyabiashara.
Ni nani huyo?
Hakuna tajiri wote. Elon Musk.
Wow.
Yeah, Elon Musk ni tajiri mkubwa na yeye ni mfanyabiashara.
Okay. Yeah.
Na hakuna mfanyabiashara yoyote ulimwenguni ambaye atakataa soko. Soko la watu zaidi ya milioni 60 wamekusanywa. Watu milioni 60 wamekusanywa sehemu moja, alafu unaambiwa kwamba hawa ni wateja. Hakuna. Kwa hiyo hata matajiri wote wamekimbilia huu mradi kwa maana kwamba soko lipo, na wote ambao wanawakimbilia hawa matajiri kufungua biashara zao, kuingia katika mradi wetu, ina maana hao wahusika wote zaidi ya milioni 60 ni watu ambao wanapai kuanzia hizo 10 kuendelea au hata 2, lakini wote ni matajiri, ni wote wana uwezo wa kufanya manunuzi. Kwa hiyo soko ni kubwa, mradi ni mkubwa, na mradi huu unakwenda kuzinduliwa wakiwa na maana core team kwamba utakuwa umekwenda kutimiza malengo. Sisi thamani tunasema value ya mradi au value ya thamani ya Pi ni 314159 kama ilivyo ni dola 314,159.
Dola.
Watu wengi wanashangaa, wengi hawaamini, lakini amini hivyo. Hakikisha kuanzia leo kama ulisimama Kuchimba sarafu ya Pi, basi urudi uchimbe, mradi umeshafikia hatua ya mwisho. Kama ni ng'ombe kula, tumeshakula ng'ombe wote, amebakia mkia tu.
Oh, yeah.
Umebakia mkia kumaliza. Na kwa mara ya kwanza core team hawajawahi kutamka vitu kama hivi kwamba tunakwenda kuzindua safari hii, hakuna condition. Suala la KYC, tuna watu zaidi ya milioni 18 wamepewa KYC, waliofanya ambao wamepata migration, sasa hivi tunakwenda kwenye milioni 9. Ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa core team kufanya migration.
Yeah.
It's just to button kwamba sasa hivi tunahitaji watu pioneers milioni 1, basi Pi ziweze kuhama, pioneers 500,000 Pi ziweze ni masuala ambayo yako ndani ya uwezo wa core team. Kwa maana hiyo mradi umeshakuwa matured, totally matured, mradi uko tayari. Na kingine kikubwa zaidi, core team kwa mara ya kwanza wamesema kwamba watataja tarehe rasmi ya uzinduzi ya mradi, the specific date ya kuzindua mradi, kitu hicho kwa nyuma ambacho kulikuwa hakuna. Kwa hiyo safari hii hakuna condition, hakuna matatizo mengine, mradi unakwenda kuzinduliwa. Nini unachotakiwa ni kuchimba, keep mining, ndio kitu ambacho cha msingi. Huu mradi mkubwa sio mradi mdogo, ni mradi wa kimkakati wa ulimwengu. Kwa maana hiyo tuendeleeni kuchimba, tuhakikishe watu wetu ambao hawajafanya verification, hawajafanya KYC wanakamilisha. Deadline ya grace period ni tarehe 31 Januari. Ikifika Januari hawataongeza tena muda. Na yote hii core team wanatupenda. Lengo ni kwamba kila mmoja afaidike na huu mradi, watu wengi zaidi wafaidike na huu mradi kiulimwengu. Kwa hiyo hayo nafikiri ni machache ambayo nasisitizia kwamba rudini kwenye game, rudi kwenye game, endelea kuchimba sarafu ya Pi. Sarafu imeshafikia mwishoni, imeshafikia ukingoni, inakwenda kuzinduliwa wakati wowote, na tarehe core team wakati wowote wataitaja, na thamani value, not price, ni value ya sarafu ya Pi ni 3 dola 314,159.
Haya. Moja.
Hiyo iko given. Ukienda kwenye blockchain ya mradi wetu utakuta kodi kule zinaonyesha hizo kodi, zinasoma kodi, zinakubali, zinapokea hiyo thamani. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi, turudini tena kwenye gemu, tuendeleeni kufanya mining, kuchimba sarafu.
Wow. Safi. Kuna watu wakisikia unataja mradi wetu wanadhani ni mradi ambao umejengwa hapa Tanzania, na walio wengi sana wamekwisha kukata tamaa, lakini wako wengine ambao wako na moyo bado wa kuendelea kumaini. Pengine tuweke wazi sababu zaidi iliyopelekea wao kuamua kusogeza tarehe ni ipi? Watu wengi hawafahamu, kwa niaba ya watazamaji wa Wave TV hawafahamu ni sababu zipi za kiufundi zilizopelekea wasogeze isiwe tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu 2024 kama ilivyotarajiwa kwa watu wengi zaidi, ikiwa vigezo vilikuwa vimekwisha kutimia, pengine kiufundi.
Kiufundi, kwa kiutaalamu zaidi, huu mradi kama nilivyozungumza awali ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa kiulimwengu na umeingia katika jamii miaka 5 iliyopita. Huu tunaingia mwaka wa 6.
Wow.
Sasa hawa core team pamoja na sisi jamii kwa ujumla, huu mradi ni wa kwetu sisi, ndio ambao tumeuwezesha. Bila ya sisi jamii kufanya mining, kuchimba hii sarafu isingeweza kupatikana na thamani yote. Bila ya sisi kufanya barter trade, yale mazoezi ya kuhakikisha kwamba ile thamani ya sarafu imepatikana, ni sisi ndio tumeiwezesha na bado tunaendelea.
Wow.
Kwa hiyo tunaposema mradi wa jamii ni mradi wetu sisi, sio Tanzania peke yake, ni worldwide, ni dunia nzima.
Si maanake si wa Tanzania wala Afrika Mashariki, ni worldwide.
Huu mradi wa dunia nzima. Hebu angalia, nenda kwenye nchi za Malaysia, Singapore, Taiwan huko, uangalie watu walivyokuwa vichaa.
Walivyoupokea.
Nenda China, watu walivyopokea mradi, tena wameupokea kushinda hata sisi.
Yeah.
Tanzania bado tunasuasua, lakini tunaamini kwamba kazi kubwa imefanyika safari hii, tofauti na ujio ulivyokuwa Bitcoin. Watu wametuelewa, wananchi wameuelewa, wananchi wameingia. Na uzuri hata na serikali yetu nayo iko katika pembeni ya wananchi wake na inafuatilia ni kwa namna gani hata juu serikali wameanza kuondoa kodi kwenye watu ambao wanatumia hizi Mastercard, wanatumia kadi za malipo, wameanza kupunguza baadhi ya gharama.
Iko pembeni yani. Yes, inafuatilia yani. Yeah. Wow. Oh yeah.
Lengo ni nini? Ni kurahisisha matumizi ya digital currency, kurahisisha matumizi ya sarafu mtandao, na ndio dunia inapokwenda huko.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu pioneers, hayo ndio ni masuala ya kitaalamu ambayo kwamba mradi wanataka uzinduliwe ukiwa na malengo yametimizwa.
Malengo yanatimia. Mradi wa Pi umesukwa zaidi ya miaka 20.
Wow.
Sasa watu hawawezi wakapoteza muda wao more than 20 years. Wanacheza tu, they just play a game. No, wanataka huu mradi uweze kwenda kubadilisha maisha ya wananchi, mradi uweze kwenda kuleta Pi Network, ndiyo ambayo italeta mapinduzi ya kifedha ulimwenguni, ndiyo chanzo, ndiyo chachu cha mapinduzi ya financial revolution ulimwenguni. Kwa hiyo tunapozungumzia matumizi ya sarafu mtandao au sarafu fiche, yameanza kwenye Bitcoin sawa, lakini athari kubwa itatokea kwenye matumizi ya Pi Network, sarafu ya Pi Network.
Pi Network. Wow.
Kwa hiyo yale ambayo mambo tunasema ni condition ambazo tulikuwa tunazizungumzia awali, zile condition hazipo. Kuna condition moja ambayo ni kubwa na ambayo tulikuwa tunaiogopa, tunasema ni external environment, mazingira ya nje ya mradi, kwamba unazinduliwa mradi, mazingira yanakubali kupokea mradi. Mazingira sasa hivi ni mazuri tena baada ya uchaguzi wa Marekani kupita salama, na mtu ambaye amechaguliwa ni mtu ambaye na yeye ni mtu wa cryptocurrency.
Donald Trump.
Tena Donald Trump ni mtu wa cryptocurrency.
Really? Wow.
Katika watu ambao wanamiliki Bitcoin, yeye anamiliki Bitcoin nyingi, na yeye ndiye chachu ya mabadiliko ya matumizi ya cryptocurrency ulimwenguni, na ndiyo maana ameahidi makubwa sana. Kwa hiyo sisi mazingira ya nje ya Pi Network, mazingira ni mazuri na ni conducive environment.
Wow.
Kwa hiyo tuna uhakika zile condition wenyewe kama walivyozungumza na wanakwenda kutaja tarehe wakati wowote. Kwa hiyo turudi kwenye game. Pioneers, turudi kwenye game, tuendeleeni kuchimba, tufanyeni keep mining, keep mining.
Again. Wow. Wow.
Muda umekaribia, mambo yamekaribia, mradi umeshafikia mwishoni.
Wow. Sawa, kwa kumalizia, tuseme leo tayari wamekwisha kutangaza tarehe na imezinduliwa jana usiku. Leo mimi niliye na Pi ninaanzaje kunufaika? Ni swali la watu wengi sana ambao wamekuwa wakijiuliza, ninawezaje? Wengi wanasema nitatoaje pesa, nakuwaje bilionea, nakuwaje na yani nafanyaje fanyaje? Labda pengine ulijibu kitaalamu kwa niaba ya watazamaji wengi sana.
Asante Mr. Alex Webs TV.
Yes. Naam.
Huu mradi kama nilivyozungumza awali ni mradi mkubwa sana, ni mradi ambao umesukwa zaidi ya miaka 20. Wataalamu wa blockchain kutoka Stanford University pale Amerika wanahaa usiku na mchana, watu hawalali kwa ajili ya huu mradi.
Wow.
Huu mradi ukizinduliwa, la kwanza kwenye back office yako, kwenye akaunti yako, kwenye simu yako, tutakuwa na makampuni 100 ya kuanza, makampuni 100 ya kuanza wanaita dApps. Ni apps and dApps ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo una uwezo wa kuingia mule na ukarequest matumizi, ukanunua chochote unachokihitaji, chochote unachokijua ulimwenguni.
Wow.
Kuna makampuni 100 tutaanza nayo, lakini ukiondoa pale tuna makampuni nje.
Wow.
Juzi juzi hapa tulifanya, kuna kitu kinachoitwa Map of Pi, wafanyabiashara kutoka sehemu tofauti tofauti ulimwenguni, watu wamejisajili. Sasa hivi nina rafiki yangu yuko Mwanza, amepigiwa simu na Muhindi kutoka Canada huko, wala elewi, anamwambia bwana, anahitaji viwanja Tanzania. Yeye alijisajili kwamba ni mtu wa real estate, kwamba atatoa huduma za majumba, viwanja.
Oh.
Anampigia anamwambia bado tusubiri open mainnet, nitaanza kutoa huduma. Kwa maana hiyo ukichukua zile dApps ambazo ni 100 za kutoa huduma ndani ya mfumo ambazo zimepita hackathon, zimepita kule kule core team, lakini pia vile vile kuna wafanyabiashara nje ya mfumo ambao tulijisajili na ambao tutaweza kutoa huduma. Kwa hiyo huduma zitatoka pembe zote za dunia na wafanyabiashara wote, kama nilivyozungumza awali, soko la watu milioni 60 ni nani atalikataa?
Wow. Okay.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi, na labda la kuongezea hapo kuna mwingine anasema kwamba anataka kubadilisha pesa Kitanzania, bado huduma za Pi Tanzania hazijaanza kupatikana.
Yeah. Nipe mfano sasa. Neno. Naam.
Nataka kwenda sehemu, nataka nilipe T shillings. Kuna exchange kwa wale ambao ni wameshaingia kwenye mradi, kuna sehemu inaitwa Pi Browser. Kule kwenye Pi Browser kuna exchange, kuna kila kitu, na kuna exchange kubwa tu ulimwenguni, Binance, kila mtu anafahamu.
Oh yeah.
Wameshaanza hata wao kuanza kuzungumzia ujio wa open mainnet wa huu mradi.
Oh yeah.
Kwa maana hiyo ukiingia kule unao uwezo wa kubadilisha pesa ukaihamishia benki ukapata T shillings, ukapata dola, pesa ukaihamishia kwenye line yako ya Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa, vitu kama hivi. Ndio maana nimesema huu mradi ni mradi mkubwa wa kiulimwengu, ni mradi wa kimkakati, sio mradi wa lele mama, ni mradi mkubwa, strategical project.
Oh yeah. Project.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye mfumo ukifunguliwa atahaha kwamba atapata wapi huduma, atapata wapi hela. Kama huduma unaona kwamba uhitaji kule unataka T shillings, Utapata pia kwenye mfumo, kutakuwa na exchange.
Kwa maana yake sasa nina Pi zangu kwenye account yangu kwenye ninaweza kuzibadilisha kwenda BNB then nikapata T shillings ama ikoje?
Ya. Kumbe Mr. Alex na wewe ni mtaalamu wa cryptocurrency.
Yes, yeah, kwa sehemu kubwa.
Nafikiri na wewe unamiliki pia Pi.
Mimi mdau. Yes, ni mdau.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa, unao uwezo wa kwenda ku exchange, ukapeleka BNB, ukapeleka kwenye USDT, ukapeleka kwenye Ethereum, ukapeleka kwenye Bitcoin ambayo tumeizoea.
Yeah.
Kwa hiyo nasema it's a big project.
Yeah.
Siwezi kuelezea kila kitu hapa, lakini exchange inakuja tunasema ni super exchange ambayo itaweza kumwezesha yeyote aliyesoma cryptocurrency na hata yule ambaye hajasoma cryptocurrency. Na ndio mradi umesema kwamba ni mradi wa watu wote aliyesoma, asiyesoma, maskini, tajiri, ni mradi wa kwenda kunufaisha ulimwengu mzima. Dunia nzima itafaidika na huu mradi.
Naam.
Yeah.
Kuna watu wengi sana kwenye huu mradi wameingizwa na watu wao wanaowapenda, lakini kwa bahati mbaya hawajui hata namna ya kuweza kutumia simu vizuri. Na mara kadhaa nimekuwa nikisikia watu wengi wanasema yuko mtu hata kumaini anashindwa. Mtu huyu mradi umezinduliwa leo, atawezaje kufanya transaction, miamala, namna ya kujihudumia huku na kule, kwa sababu tayari tuko kwenye ulimwengu wa kidijitali. Mtu huyu kutakuwa na mfumo ambao labda pengine utakaoweza sijui hata namna kuiweka sawa hii.
Niseme kwa ufupi swali lako nishakuelewa.
Naam.
Tunachokifanya sasa hivi, kabla mtu kwanza hajasajiliwa, anapewa utangulizi, anapewa elimu ya awali, ni namna ya kufanya mining, ni namna gani anatakiwa afanye, sarafu zinakwenda kuvunwa zinaingia wapi, vitu kama hivyo. Elimu hii tunatoa. Nafikiri hata nyie wenyewe mmekuja hapa sasa hivi muda huu mnanifanyia hii interview, mmenitoa, mmeona kundi la watu pale, ninatoa elimu pale, ninasaidia watu wenye matatizo. Kwa maana hiyo ndio maana tukasema sisi ni wanaharakati wa huu mradi. Huu mradi ni wa kwetu, tunatoa pale, tumeamua kujitoa kwa manufaa ya wananchi wote wa Tanzania. Tumejitoa kwa manufaa ya Pi pioneers wa ulimwengu mzima. Kwa maana hiyo elimu inatolewa, elimu ipo, lakini mfumo pia ulivyotengenezwa, hakuna ambaye atashindwa, aliyekwenda darasani, asiyekwenda darasani, anayeuza nyanya pale Manzese pale Mabibo, anayeuza nguo pale Mlimani City, wote ni kitu kimoja na wote wataweza kutumia. Kwa hiyo mfumo ni rahisi, mfumo ni rafiki kwa kila mmoja, bila kujali ni tajiri, ni msomi, hajasoma, lakini mradi utaweza.
Sawa sawa. Wow. Ni maskini.
Lakini kikubwa zaidi, sisi wanaharakati, si viongozi wa Pi Network Tanzania, tupo kwa ajili ya kutoa msaada na tunaendelea kusaidia mpaka pale wananchi wote watakapoweza kuhudumia huu mtaji, na pia nchi mbalimbali ulimwenguni, kila nchi kutokana na mapinduzi haya itakuwa na sarafu yake ya mtandao, wanaita CBDC, Central Bank Digital Currency.
Wow. Yeah.
Ni currency ambayo nchi husika kupitia benki kuu ya nchi husika watakuwa wanamiliki ile sarafu yao. Ina maana hata na sisi ambao tuko Pi tuna uwezo wa kununua sarafu katika nchi husika na matumizi yakaendelea na mambo yakaenda.
Wow.
Ni ulimwengu wa digital currency.
Endelea. Wow.
Yeah.
Nina maswali yangu matatu madogo sana mafupi na ya mwisho na utayajibu kwa katika namna ya ufupi. Swali la kwanza, ni kwa namna gani mimi nikiwa na kiwanja ninakiuza halafu mtu mwingine anataka kununua, tutaitumia Pi? Swali langu hapo, mfano specific kwenye kiwanja lakini ikiwakilisha biashara mbalimbali, magari, nyumba na vitu kama hivyo. Tujikite kwenye kiwanja. Nina kiwanja nataka kukiuza, lakini anayenunua yuko na Pi, tunafanyaje biashara?
La kwanza kama nilivyozungumza awali, tunakwenda katika dunia ya digital currency. Kwa maana hiyo sisi tunakuwa na pochi wallet ambazo za digital, kwamba tunakuwa na hela kule hatuwezi kuzishika, lakini tunaziona kwa tarakimu, kwa namba. Kwa maana hiyo tunaanza kutoa huduma ni sisi wanapai wenyewe, na hata wasiokuwa wanapai, wale ambao ni mashirika makubwa, makampuni makubwa, wao pia wamepewa pochi maalumu ambazo sisi tutazitumia kulipia na kupata huduma. Lakini mimi na wewe, kama mimi hapa nina biashara ya kuuza kiwanja, kwa hiyo ina maana mimi hapa nina pochi, nitakupa address ya pochi yangu, utalipa, nitakupa huduma. Na wewe ambaye pia vile vile labda sio mwana cryptocurrency, hauna ujuzi wa haya mambo, tutakuelekeza kwamba uanze kufungua, kuna pochi hizi, kuna exchange za masuala cryptocurrency. Kwa ufupi, elimu inatolewa. Na ukiangalia hata katika nchi yetu ninaona mwamko mkubwa juzi masuala ya kupunguza tozo hizo, lakini pia tuliona TRA kama miezi mitatu minne ya mwisho wakawa wanazungumza na wanahamasisha matumizi ya sarafu hizi za mtandao, matumizi ya teknolojia hii ya blockchain. Tumeona hata bungeni kule Kuna dada yangu kule pia huwa anapiga sana makelele, anaihimiza sana serikali, lakini kuna siku alinionyesha kwenye ilani ya chama tawala kwamba wanayo pia pale sera inayohimiza masuala ya blockchain ili vijana waweze kupata ajira. Kwa hiyo kwenye blockchain inapo pia ndani yake kuna ajira, lakini pia tunaishukuru serikali yetu kwamba imesapoti na iko pembeni ya sisi na wanatuangalia na wanatufuatilia kwa manufaa ya serikali yenyewe, kwa manufaa ya nchi kwa ujumla, manufaa ya familia mmoja mmoja na mwananchi mmoja mmoja kwa ujumla. Kwa hiyo swala namna gani wewe utahamisha, namna gani ya kununua, hilo liko ndani ya uwezo kwa kila mmoja, na sisi tupo tayari kutoa elimu na tunaendelea.
Kila mmoja. Wow. Swali langu la pili limeshajibiwa, la tatu na la mwisho. Pi kama mtandao ambao unatuelekeza kuelekea kwenye ulimwengu wa mapinduzi ya nne ya viwanda. Watu wengi kuna mahali wamepita wakidhani kwamba wamepata utajiri, lakini hapakuwa sahihi. Kuna watu wengi wanaifananisha Pi na mitandao mingine ambayo pengine ilikuwa ni ya tunaita ni majambazi, watu waite manini wa mtandao. Watu ambao ni hawana nia njema, hawakuwa waaminifu, wakajidai
Hawakuwa waaminifu. Ni fursa hii.
ni fursa hii, alafu watu wakatoa pesa zao, lakini mwisho wa siku wakaliwa. Kuna watu wanajaribu kuifikiri kwamba Pi iko katika mfumo huo, ni yale yale, ni yale yale, na wengine wanadhani kwamba kujiunga Pi kuna fedha. Liweke hilo katika, ikiwa ni sawa.
Labda niliweke hilo Mr.
Naam.
Alex kutoka Webs TV, lakini pia naomba kwa sababu watu wananisubiri kule, liwe swali la mwisho tulimalize.
Naam. Tumalize hili la mwisho kabisa. Yeah.
Ni kwamba hivi, kwanza wote muwe na imani, huu mradi kama nilivyozungumza ni mradi wa kimkakati, ni mradi wa kidunia. Stanford University ni chuo kikuu kikongwe kutoka Amerika, ndipo chanzo na ndipo mradi huu ulipokwenda kuundwa, ulipokwenda kuanza kutengenezwa kutoka idara ya blockchain katika kile chuo kikuu.
Wow.
Kwa hiyo sidhani kwamba chuo kikuu kikubwa kama hiki kikajaribia CV yake kuleta mradi ambao utakuwa kitapeli tapeli au mradi ambao hautanufaisha dunia na wananchi kwa ujumla.
Wow.
Kwa hiyo ni mradi wa ukweli, ni mradi ambao utakwenda kuleta mabadiliko kwa kila mmoja, utakwenda kuleta mabadiliko ya ulimwengu. Hilo moja. Lakini la pili, huu mradi hautajiki wewe kulipa pesa yoyote. Unajua, unapozungumzia masuala ya kitapeli kwamba labda nilipe milioni 100 nikupe hiki, huu mradi mkubwa dola 300,000, dola laki ngapi? Hapana. Huu mradi, ile programu unaipata bure. Unachohitajika wewe uwe na smartphone, simu janja, uwe na data, tunakuingizia ile programu, unaendelea kuzipata zile sarafu, ni bure.
Wow.
Sasa kama ni bure, wewe unakwenda kutapeliwa nini? Niwahakikishie kwamba huu mradi ni wa kiulimwengu na wa kimkakati na hakuna utapeli wa aina yoyote na inatolewa bure. Bitcoin ilitolewa bure, leo Bitcoin zaidi ya dola 100,000, ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania.
Yes. 250, yeah.
Sasa mtu mwingine anasema ningejua, ningejua, I wish, I wish, lakini muda umepita. Kwa hiyo hata mradi wa Pi, sarafu hii inatolewa bure. Kama unanisikia wewe sasa hivi, unaweza ukawasiliana na mimi au ukatafuta mtu yote ambaye alishakupa taarifa kuhusiana na mradi wa Pi, kwamba leo nimepata taarifa kutoka kwa kiongozi Abdalla Juma kutoka Tanzania, kwa sababu watu wengi wanatusikia, sio kwamba Tanzania tu. Nenda kairudie app yako, endelea kufanya mining ya huu mradi, nenda kaichimbe hii sarafu. Sio sarafu za kitapeli, sio mradi wa ajabu ajabu, ni mradi wa kimkakati wa ulimwengu, na ulimwengu mzima wanasubiri ujio wa hii sarafu, na siku hiyo dunia itazizima kwa ujio wa hii sarafu.
Wow. Sipati picha nini kinatokea siku kuamkia.
Picha siku hiyo sijui itakuwaje, sielewi, siwezi kuzungumzia.
Watu wanalala maskini, unaamka kuwa ni tajiri. Bwana, mimi nikushukuru sana Bwana Abdalla. Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante sana Web TV, naomba mueleze huu ujumbe.
Asante kwa upendo wako kuweza. Yeah. Yes, umefika mbali sana.
Asanteni sana, asante sana.
Kwa ndugu zetu wa Kenya, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, wote wanatusikia hapa, Zambia. Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe kutoka Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alexander Mukwi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.